Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri mpenzi mtazamaji wa muziki wa Bongo Flava, bila shaka nikikutajia jina la Killy halitakuwa geni sana masikioni mwako. Kwa wale wasiomjua msanii huyo, Killy ni hitmaker wa ngoma za Rudi as well as Nikwambie, ngoma ambazo zilifanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava alipozililiza. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza baada ya Rudi na Nikwambie, why Killy amekuwa kimya sana. Taarifa zilizotufikia hivi punde mpenzi mtazamaji ni kwamba soon as possible msanii huyo, namzungumzia Killy, atakwenda kutambulishwa rasmi sasa na CEO wa Kings Music, namzungumzia Alikiba, Ali K for real, kama msanii rasmi sasa wa lebo hiyo ya Kings Music. Kitu kilichozua taharuki mpenzi mtazamaji ni kwamba before msanii huyo namzungumzia Killy alikuwaga fans wa Diamond Platnumz. I mean alikuwa anamkubali sana Diamond Platnumz na kuamua kujiita jina la Simba mwingine. Hem, tumsikilize hapa.
Yo, ebana, mimi naitwa Killy, wananiita Simba mwingine, nikwambia na wewe Simba mwingine, Simba mwingine. So mwisho wa siku ikawa kama vile ni kitu ambacho mashabiki wao wenyewe wamekizoea. Mwisho wa siku wao si ndo wanakusikiliza, wao ndo wanasupport muziki wako, na wao ndo wameona wakupe cheo hicho. So mimi nimepokea kama wao walivyotaka.
But leo anakwenda kusainiwa na Alikiba kama msanii mpya wa Kings Music. Oh, no, to be honest, Killy ni msanii mzuri sana. Hope atakwenda kuleta competition katika industry ya Bongo Flava. Do you think nini kita happen pale ambapo Killy atatambulishwa rasmi sasa kama msanii mpya wa lebo ya Kings Music inamilikiwa na Alikiba? Acha comment yako hapo chini katika comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG COZ. Unaweza ukanifollow sasa Instagram, Facebook as well as Twitter. Natumia jina moja tu la Middle Simba.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.